Anaoandika katika Zaburi 3 ya kwamba inaweza ikawa ya kwako leo ama ikawa ya kwangu. Mfalme wa Samueli wa pili 15, neno la Mungu linasema, ikawa baada ya hayo, ikawa baada ya hayo. Sasa baada ya hayo ni baada ya mgogoro uliokuwepo kati ya Amnoni, Tamari na Absalomu. Na Absalomu akakimbia na baadaye ikapewa maelekezo arudishe Yerusalemu. Baada ya hayo, baada ya kurudi Yerusalemu, sura ya 15, sura ya 13, 14 inaeleza maisha ya Amnoni na Tamari yalivyotokea, alivyompenda dada yake, akaingia kwake, Absalomu akashughulika naye, akamuua, akakimbia. Sasa ametumwa amrudishe, amerudi, amekaa Yerusalemu. Sura ya 15, ikawa baada ya hayo, baada ya hayo yaliyotokea, Absalomu akajiweka tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Ehe. Tena Absalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Ndiyo. Kisha ikawa mtu yeyote aliyekuwa na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme, yaani baba yake Daudi, ili kuhukumiwa, Absalomu humwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe u mtu wa mji gani? Naye akasema, ni mtumwa wako, ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Ehe. Naye Absalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme.